Ni zaidi ya miongo minne tangu kisa cha kwanza cha ukimwi kuripotiwa na bado ni tishio kubwa kwa afya. Ndani ya mwaka mmoja uliopita, maambukizi mapya 98 ya ukimwi yaliripotiwa miongoni mwa vijana wa kuanzia umri wa miaka 10 hadi 19.
Have put extra contingency measures to ensure that we have adequate supplies across the country. And the agency responsible for that is the National AIDS and STI Control Program, where we have actually developed a contingency plan that allows us, of course, to expect normalcy during the election period, but also at the same time to be prepared in the event we have any disruption in the supply chain.
Vilevile, ndani ya mwaka mmoja uliopita, asilimia 21 ya mimba zote zilikuwa za fungu hilo la vijana wa umri wa kuanzia miaka 10 hadi 19. Takwimu hiyo inaonyesha hatari inayowakodolea macho vijana kuhusiana na maambukizi ya ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa.
Who are presenting themselves in NMS facilities are between the ages of 10 and 19. And if you go to the absolute numbers, in Nairobi we deliver around 12,000 mothers every month. And we project around 156,000 pregnancies every year. So if you just look at that 10%, it's quite alarming.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, kaunti 9 zikiwemo Nairobi, Kajiado, Homa Bay, Meru, Kericho, Narok, Kisii, Mandera na Bomet zilichangia asilimia 56 ya mimba za mapema miongoni mwa vijana walio umri wa miaka 10 hadi 14.
This kind of statistics amongst our young people, it means that we are not doing very well. And the biggest intervention that we have now decided to take on as a government is to prevent. And prevention means that we must talk about the issue, we must engage our community health workers so that they can go down and talk to the communities. We must engage the national administration. The chiefs must be sensitized, and that's why they are part of our discussion today. The Nyumba Kumi must be sensitized.
Aidha, dhulma za kijinsia zimetajwa kuchangia pakubwa katika ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi na mimba za mapema. Robi Omondi, K24, saa 1.